What's so good DS family, karibu tena kwenye GetToKnow Me. Naitwa Evans Liatu, kama kawa nipo tayari kabisa kudrop na story kibao ambazo zinafanya vizuri sana in and out of Tanzania right now. Nikwambia kwamba rapper Fat Joe amesema aina yote ya muziki wa dunia sasa hivi chimbuko lake ni bara la Afrika. Nguli huyo wa rap kutoka kule pande za Brooklyn, Marekani amezungumza hayo kwenye mahojiano na mtangazaji Ebro kutoka Hot 97. Fat Joe aliunga mkono mada ambayo ilianzishwa na Ebro akisema kwamba muziki asili yake ni Afrika, yani muziki wote ambao unausikiliza duniani asili yake ni Afrika, na ndio sababu rappers wengine kibao tulimwona Kanye West pia alidondoka Uganda kuja kutafuta flavor nyingine ya muziki. Hivyo hivyo alifanya tena French Montana alidondoka pande za Uganda pamoja na artists wengine kibao. Ed Sheeran ashai kutua Zanzibar kutafuta ladha nyingine ya muziki, na rappers pamoja na waimbaji duniani kote huwa sometimes wanatiba Afrika kuja kutafuta ladha nyingine tena. So Fat Joe
All the music is African. Brazilian music, Dominican music, Spanish drums.
All of it.
All the music is African music. So, you getting on the Afro beat now. I've been in Africa. They've been doing that. You know what I'm saying? Like, you know what I mean? It ain't new. All the music is African.
ameunga mkono madai ya kudai kwamba kwa sababu nyingi tu ambazo amezitoa. Sababu kuu alizozitoa ni kwamba chimbuko la watu wengi weusi wanatoka bara la Afrika, yani kutoka mataifa mengi duniani ikiwemo yeye pamoja na watu wengine kibao kutoka Caribbean, wa Italiano, watu wa Cuba, Puerto Rico, wale weusi wote wanatoka barani Afrika. So na wao ndio wanafanya vizuri kwenye game kuliko watu weupe. Kwa hiyo akadai kwamba wale waanzilishi wa muziki wa aina mbalimbali, ladha za muziki mbalimbali zinatoka Afrika. So kama unaungana pia na Fat Joe, unaweza kuniachia comment yako hapo chini, au sio? Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection.